Nazo kwenye maofisi yenu na kwenda kuweka diary hizo mezani au kwenye mashelfu. Malengo ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye swala la kusikiliza kero na malalamiko ya wananchi ni kuyatatua na kuyamaliza kabisa, na kwa maana ya kuwafanya wananchi waendelee kuishi kwa amani. Kwa hiyo nitoe wito kwamba mkamalize matatizo ya wananchi, mkafanye maamuzi sahihi yatakayohakikisha kwamba kero na malalamiko ya wananchi yamemalizika na yamehitimishwa, na sio kuyachukua kusema kwamba tutakuja kurudi tena alafu hujawahi kurudi ukaonekana kwamba swala lile umelimaliza. Nasisitiza tena, magari haya yakatumike kwa ajili ya kwenda kutatua kero za wananchi na kuwafahamisha wananchi kwamba kero ulioitoa, malalamiko ulioyatoa, utatuzi wake ni 1, 2, 3, na hicho ndio kifanyike. Tusirundike kero kwenye diary kwa sababu hiyo itakuwa bado hatujatimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lingine kubwa, fedha za serikali zinazoletwa kwenye mkoa wetu ni fedha nyingi sana, zinakuja kwenye utekelezaji wa miradi, zinakuja kwenye kuongeza upatikanaji wa huduma na zinakuja kwenye swala la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Magari haya iwe ni chachu zaidi ya kuhakikisha kwamba usimamizi wa fedha za miradi na fedha za utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali unaimarishwa zaidi katika ngazi zote. Iwe mradi uko kwenye ngazi ya mtaa, iwe mradi uko kwenye ngazi ya kijiji, uko kwenye makao makuu ya kata au tarafa au halmashauri husika. Miradi hiyo yote lazima ifikiwe kwenda kukaguliwa na kujiridhisha kwamba matumizi ya fedha yanafuata utaratibu, lakini na thamani ya fedha ionekane kwenye miradi husika ambayo imeletwa kwa ajili ya kwenda kutatua pia kero za wananchi. Mambo mawili hayo nimeyasisitiza na hayo ndio yakafanyike, bila kusahau utendaji wa kazi kwa ujumla wake, kwa maana utekelezaji wa maagizo mbalimbali yanayotoka katika ngazi zetu za taifa na hata ngazi zetu pia za kimkoa, lakini na ushauri mwingine ambao tunaupata kutoka kwa wananchi wetu wapendwa ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo nimesisitiza hayo mambo mawili, kero na usimamizi wa fedha pamoja na usimamizi wa miradi vikaimarike zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu sasa hakuna tena kisingizio kwamba nimeshindwa kufika eneo fulani. Umepata gari jipya, OC ya kukuwezesha kufika hayo maeneo kwa maana ya kununua mafuta, matengenezo ya magari na mambo mengine. Pia tunapata kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 26 itakuwa ni wakati wa kufanya maboresho kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili hiyo. Lakini wale ambao wamefikisha sasa umri wa kupiga kura, na kwa maana hiyo wana sifa ya kuwa mpiga kura, kwa maana miaka 18, raia wa Tanzania, ana akili timamu na kadhalika, nao nitoe wito kwao kwamba wote hao kwa mjumuiko wao wafike kwenye vituo vyetu takriban 444 vya mkoa wa Katavi kwa ajili ya kwenda kurekebisha taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Hiyo ni fursa nzuri, waitumie vizuri kuhakikisha taarifa zao za upigaji wa kura zinakaa sawa kule ili kuepuka usumbufu mwaka 2025.
Kwa hiyo jambo kubwa kabisa ambalo naliona la kwanza, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza, ni kuwafikia wananchi, kuwasikiliza na kutatua kero zao, lakini pia na kuwapa hamasa ya maendeleo na kuwafahamisha ambayo Mheshimiwa Rais amefanya katika maeneo yetu ndani ya wilaya ya Tanganyika. Lakini eneo la pili ambalo naamini kwamba hili gari itakuwa ndo kazi yake ni kufuatilia kila palipo na senti na fedha za maendeleo, zikiwepo fedha za miradi ya ukame, miradi ya biashara ya kaboni na fedha ambazo zinaletwa kwenye miradi yote, miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya umeme, miradi ya TASAF, miradi ya mapato ya ndani, zote hizo kwa ujumla wake.